Katika kipindi hiki sasa, sisi kama wana taaluma katika taaluma hii ya pharmacy tunaendelea kutekeleza majukumu yetu katika kuangalia namna gani tutaboresha huduma za kifamasia hasa zile za kitabibu inayo kwa lugha nyingine zinajulikana kama clinical pharmacy services katika hospitali zetu. Moja ni kuhakikisha kwamba tunazingatia matumizi sahihi ya dawa ili kuweza kupunguza hii usugu ambao wa vimelea vinavyotokana na matumizi yasiyofaa au matumizi holela ya dawa. Lakini kipindi tunaelekea sasa kilele cha wiki ya pharmacy, napenda nichukue nafasi hii kuweza kuwakumbusha wanataaluma wenzangu popote walipo, wanapotekeleza majukumu yao, kuendelea kuzingatia maadili na miiko. Tunahitaji kufanya kazi zetu tukiwa na weledi mkubwa ili wananchi waendelee kutuamini. Nitoe rai pia kwa wananchi kwamba ni vema kuzingatia kuto kununua dawa hovyo katika maeneo kwanza yasiyosajiliwa, lakini vile vile bila kuwa na cheti cha daktari. Na katika hili pia ni waombe wana taaluma wenzetu katika sekta ya afya kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja ili kuweza kupambana dhidi ya vita hii ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa hizi za viua vijasumu au antibiotics.